But this is my life. Our life. Behind the gram. Mom and daughter.
Naanza kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 40. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Leo hii nimetimiza miaka 40 na afya tele.
Pale pa kuingilia kabisa. Pale hapa atakaa Fizz, alafu pale mchoma nyama. Vile viti nilikuwa nataka Osi akae huku. Osi angekaa si mtu kufika akiingia anaona.
Akiingia tu anagewa. Kweli Paulo.
Hamna.
Mwaju, Mwaju, Mwaju.
Watu wanakuwa pia kwa hapa unaona. Sasa Osi ndio tumweke pale.
Nimeweza sijaweza?
Osi tumweke pale. Unaona sehemu, yaani ni ndogo, nimewaza zile candles za watu wakishaingia
Yaani sehemu ni ndogo sana, hatukujua.
mapito na.
Siku ya birthday yangu kuanzia asubuhi niliamka. Kuna sehemu nilikuwa natakiwa kwenda, kuna vitu bado nilikuwa sijamalizia kununua. Nikaenda kununua, then tukarudi hotelini. Giraffe Hotel ndio sehemu ambayo tulivalia mimi na Paula. Hata watu wa makeup na nywele na kila kitu walikuja pale, kwa hiyo ndio tulivalia pale. Bahati nzuri hotelini nilikuwa nimekaa na kina Paula, Sean, wakina Beni, unajua wapiga picha, then tukawa tunaweka nyimbo za zamani tunacheza, we having fun. Tulienjoy sana.
Aitwa Cinderella, rudi oh, rudi nyumbani. Hey guys, mambo vipi? Wazima? Leo nina furaha sana kwa sababu nimetimiza miaka 40. It's not easy kutimiza miaka 40. Wengi wana siku hizi watoto wa miaka midogo, yani wanakufa wakiwa na umri mdogo,
Hata Yesu alikufa akiwa na umri wa miaka 40.
miaka midogo 20.
Ni 30, 40.
So mimi nashukuru Mungu kwa hilo and I'm happy.
Kasome Biblia. Alikata moto miaka 40.
And today tuna furaha kubwa. We are going to party.
Ilikuwa so surprise sana. Kuna vitu vingi vidogo vichache nilikuwa najua. Surprise ya zingine ndo nilitokea kuziona pale kwenye birthday yangu, ambao ndio wamefanya Lamata, Ceci na Paula. Kwa wao ndo walikuwa na kigroup chao, walikuwa wanaandaa kila kitu ambacho wanajua mimi nakipenda watakifanya siku hiyo.
Sema Baba, umenifuta machozi, Dadio, Daddy, Daddy.
Kitu kingine nilichofurahi zaidi ni kumuona Paul Clement na Joel Lwaga, kwa sababu ni watu ambao nawapenda, napenda sana nyimbo zao. Kwa hiyo nilifurahi kuwaona walivyoniimbia. Yeah, nilishukuru Mungu kwa hilo.
Ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza?
Ni nani angeweza?
Kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano.
Tuna na mimi pamoja na rafiki yangu na ndugu yangu Paul Clement, najua wote mnamfahamu
vizuri mno, tunawajua.
Tumeshukuru sana kuwa hapa usiku wa leo kufanyika sehemu ya usiku huu maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, na niseme tu binafsi, mbali na kuimba hapa, lakini
na makamera yako unawaziba upande wa ukeni.
Tunatamani tukutakie heri ya siku yako ya kuzaliwa, na tunakuombea kwa Mungu ya kwamba kila mema ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako yakatimie. Haijalishi
Paula, unaenda chooni,
adui atainuka kiasi gani, haijalishi majaribu yatakuwa ni mengi kiasi gani, lakini kile kitu ambacho Mungu anakikusudia tangu kuzaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na kikatimie.
Amin.
So nyinyi mlioko hapa jamani, watu wote naamini pia mnamtakia mema hayo yote.
Tumsikize Kajala.
Lamata, Ceci, Paula, Suzy walikuwa wanajua jinsi gani how much natamani kumwona Paul na Joel. Yaani nawapenda na wamefanya. Nilitamani kulia.
Nilikuona mama, nikaomba tishu uletewe.
Kwa sababu leo nakumbuka mchana Suzy aliniambia Joel hawezi kuja kwa sababu amesafiri, yuko Zanzibar, amekosa ndege. I was down. Nikasema okay fine, lakini hamna shida. So nimemwona, nimefurahi. Paul, thank you so much. Ni watu ambao nitamani kuwaona na nimewaona. I appreciate. Mmenibariki.
Kabisa.
I'm happy. Sana. Yeah. Lamata, you did it. Thank you.
Kwa ujumla nilipenda kila kitu walivyoandaa. Setup ya chakula ilikuwa nzuri, cocktail, mtu wa mapambo alifanya vizuri, mziki, DJ, band, marafiki zangu, ndugu wote walikuwa, yani siku hiyo ilikuwa very happy, yani kila mtu alikuwa na furaha ya aina yake. Kina Marioo, Chino Wanaman, yani ilikuwa fun kwa kweli. Tulienjoy sana sana sana. Miaka yangu 40 ni kitu cha kukumbuka kwa sababu ni kitu kizuri tulikifanya, nitakikumbuka siku zote. Na nawashukuru wote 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 ambao walikuja siku hiyo, waliacha kazi zao wakaja kujumuika na mimi. Nawapenda, ni familia yangu.
Happy birthday, boss.
Nilishathubutu kupenda nisipopendwa, lakini siachi, oh, siachi. Somali wenye kutu nilichomwa nikapata donda, lakini siachi. Oh, nilikonea nashukuru hivi sasa, mashallah, Mola imesitirika, imenipata Bwana na kunirekeza lala, tumeridhia, sina muda kumchiti. Nisaidie. Nipo nyonya, nipo titi. Nipo fiti. Nipo nyonyo, nipo titi.
Ujama. Go away the last man. Stay away, man. You better go this, man. Away, Ujama. Go away the last man. Stay away, man. You better go this, man. Two, let's go. Ulishamposa, ulishamposa, ulishamposa. Nikajua kama ulishamposa, ulishamposa, mimi ningemtosa. JJ, JJ, kumkoleza nilifanya JJ. Let's go. Mbuzi kanguka kwa muza supu, eh. Niseme siseme, niseme siseme. Huyo mtoto ana utamu kaa sana mama.
Mama, hizi ndo fedha. Siko sehemu mbaya, niko sehemu sahihi kabisa.
Marioo ndugu yangu naziona hapa uliotoa za kutosha.
Mama, niko sehemu sahihi mie mwenzio.
Hesabuni jamani, hesabuni, hesabuni.
Pesa zinamwagwa hazihesabu.
25, 30, 40, 58, 60, 110, 104, 105, 107.
We, Paula kuonyesha jeuri ya fedha pale.
110, 200, 300.
Binti mdogo lakini ana fedha nyingi.
Tazama hizo pesa, tazama hizo pesa.
We,
Tazama hizo pesa. Asante.
Paula Bad Nation.
Asante Paula. Asante Paula. Asante Paula. Asante Paula.
Marioo una baya.
Marioo.
Endelea.
Marioo.
Bad Nation ikiongozwa na
Mdogo wangu Marioo.
Baba Marioo pale.
Marioo usiniangushe.
Marioo.
Nizamu ya Marioo kumtunza mama mkwe. Nizamu ya Marioo kumtunza mama mkwe. Watu wanasema mengi, waache waseme. Usiniangushe Marioo, wanasema mengi mtaani. Yaani kama kweli wanasema wanakukausha, kausha kweli. Wanasema mengi. Umemkuta mama watu amenawiri, basi tuongezee kunawiri. Twende kazi Marioo. Hujawahi kuniangusha.
Okay. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru jioni ya leo kuwepo hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa sana kwangu mimi kwa sababu upendo ambao unaupata kutoka kwa mama mkwe ni mkubwa sana, unanipa confidence.
Kakuzalia tamu yako wewe, nyosha maneno. Amezaa mama.
Kiukweli sina maneno mengi sana kuongea, lakini tushaongea vitu vingi mimi na mama yangu, tumeshapanga vitu vingi sana. Mimi niseme tu nampenda sana na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi, tufike mbali, na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata mjui.
kabisa. Najua.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Hongera kweli.
So thank you for coming.
Kweli. Marioo una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini Marioo kama Marioo kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni Marioo.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na Marioo pia anafanya.
Ndio kazi yake. Jamani, hii katoa Marioo mwenyewe peke yake. Hataki mambo ya moja moja.
Jaiva akijiandaa pale.
Mkumbatie, mkumbatie.
Masenga, Bad Nation ishawakilishwa.
Bad Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya.
Asante DJ kwa kuniheshimisha. Mimi na Kajala tumejuana muda mrefu sana. Uongo? Umepitia milima na mabonde, nipo na wewe, na kukimbia nipo na wewe, na kukimbia upo na wewe, na kukimbia nipo na wewe. Changamoto tumegombana, lakini wewe ni mwingi wa kusamehe. Mungu amekupa moyo wa pekee. Na unajua mie mdomo wangu ndio unafanya nile. Kwa hiyo baada ya kulifahamu hilo, naona ukasema hapana, huyu ndugu yangu, na umeona kabisa mimi ndugu yangu. Mimi nipo nimekuchunguza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Najua unapenda mazoezi. Mbali na kupenda mazoezi, lakini wewe ni shabiki wa Yanga. Hii ni uzi mpya wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa sababu yako Kajala. Nimekupa zawadi kwa sababu unapenda mazoezi. Hiyo iwe kumbukumbu kwako. Mungu akupe maisha. Paula! Paula kenda wapi? Nilikuwa nataka nimpe milioni 5 Paula. No, amekimbia, hajaonekana, ningempa. Mungu akubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tunapokukwaza tusameane, unajua wengine ndio njia zetu. Tunachangamsha dunia, tunachangamsha mitandao. Nashukuru unanielewa, lakini kikubwa nikwambie, wewe ni content.
Kuna muda mwingine watu wengine wanaokusema sio kama unafanya vibaya. Lazima usemwe mtu jambo lake liende. Mtu ana online TV na subscriber 24. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema anakuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia, wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV ninazojua 24 zimefanikiwa kupitia wewe.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?